Atakuwa kapata tatizo huko. Mbona arudi? Ngoja niulize na wenzangu ili tujue tunafanyaje. Kama amepata matatizo tujue. Jamani, naomba mara moja.
Anatuitia nini bwana?
Mara moja tu mtarudi.
Acha hiyo babu nyuti wewe.
Twende
Acha hizo bwana.
Jamani, hebu acheni hizo bwana, rukeni.
Cha mbaba.
Pita jamani.
Twendeni, mbona yuko peke yake hamwezi jua anaenda kutueleza nini jamani? Mtu sogeni karibu basi.
Vipi wewe?
Kuna shida gani?
Mwenzangu ameenda toilet lakini hajarudi, ni nusu saa ishaisha.
Sasa jamani, masuala ya toilet jamani na sisi yanahusiana vipi jamani?
Hajarudi?
Au anaumwa tumbo?
Hajaniaga kuwa anaumwa.
Mbona tulikuja naye alikuwa salama tu.
Alikuwa salama.
Jamani, sikilizeni, kwa sababu tumekuja kwa msituni, msitu mkubwa unatisha. Kwa hiyo cha kufanya tujigawe, tuende tukamtafute.
Mimi nimechoka, siendi bwana. Akamtafute mwenyewe bwana. Hela hiyo si mpenzi wake, akamtafute mwenyewe. Mimi niende na mpenzi wangu nikamtafute wa nini?
Inabidi akamtafute mwenyewe bwana.
Hamna, tumekuja wote.
Kipenzi changu.
Basi jamani.
Sikiliza niambie basi jamani, fanyeni basi hivyo. Tumetoka wote safari moja, natakiwa turudi pamoja.
Sawa.
Sasa
Kuna kwa
Hiyo kwa nini hata
Tutaenda.
kuenda.
Yule ni mwenzetu bwana, umoja ni nguvu.
Naomba msaada wenu sana.
Hapa inabidi tusijigawe kwa sababu huku ni porini, kuna wanyama wakali, tunaenda kwa pamoja tukamtafute mwenzetu. Sawa baby?
halo, nitakuwa vigumu sana.
Twende baby, tumekuja wote.
Ila jamani mimi nina wazo. Twendeni jamani. Mnaonaje?
Sawa. Twende tukamtafute.
Kikoti vipi hapo?
Twendeni. Sasa nitafanyaje? Twendeni. Mimi sina neno.
Da.
Moyo mkunjufu.
Sasa tunapita njia gani? Tunaanzaje yani?
Tuende tunapita huku. Si alielekea wapi?
Tunaelekea huko.
Manyoka hamna manyoka. Twendeni basi.
Ukaelekea wapi?
Mpaka nimechoka sasa lo.
Lakini sikilizeni.
Ameelekea wapi?
Sikilizeni sasa niwaambie. Pale tulikutana na yule mbabu alituelekeza tukamdharau.
Ila kweli.
Na alisema huu msitu jamani unatisha, tukawabisha. Sasa mnaona hii kazi. Nimechoka jamani, nimechoka mimi.
Mimi nimechoka balaa.
Wai bwana. Hivyo si wewe.
Wewe ndo sababu.
Mimi sababu ina maana halafu wewe.
Unasemaje sababu watu tumekuja wote huko?
Tusababisha ndio wenzetu wengine wameondoka, lakini pale nilikwambia tumsaidie Mayo ukakataa.
Alafu tunakoelekea kila mtu atapita kivyake, maana nimeona unanipanda kichwani wewe. Mimi sababu kivipi yani? Wewe bwabwa nini wewe? Hem, nyamaza bwana, nitakupiga mangumi sasa hivi.
Dada, mimi nimechoka kusema ulionileta. Nimechoka, msitu mkubwa, siuelewi.
Hata mimi hapa mwenyewe niko sielewi kwamba tunakuja kwenye msitu gani. Kwa hiyo hapa tukae chini tujadili tunatokaje kwenye msitu. Hapa wenyewe hatuelewi wenzetu wamekufa wangapi, wamebaki wangapi, hatuelewi. Sasa bado tujadili tutoke kwenye huu msitu. Tena una kazi kunilaumu. Unachonilaumu mimi nini? Kwani hapo uelewi hapo nini? Nimekwambia tukae chini tujadiliane tunatokaje kwenye huu msitu. Tena una kazi kunilaumu. Hivyo umekuwa nani wewe? Ni mtoto mdogo au?
Imekuwaje wewe?
Yaani baby, tulikuwa na rafiki yangu Sandra. Kachukuliwa mbele ya macho yangu.
Kachukuliwa?
Ndio baby. Yaani mimi sielewi kama tutatoka humu, mimi sielewi baby, yaani sina imani kabisa yaani kama tutatoka humu wazima baby.
Usijali.
Kachukuliwa mbele ya macho yangu, naona hivi baby.
Sawa sawa basi. Usiwaze, usiwaze, tutatoka salama tu, hata usiwaze. Usiwaze, usiwaze. Punguza pressure. Punguza pressure basi. Imekuwaje? Mbona msitu huu? Msitu una wanyama wengi. Na mbona sio mnyama yule? Ni mnyama aina gani anayetumaliza? Na mimi nitatoka salama. Usiwaze. Sikia, punguza pressure.